Tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia ziada ya rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na hasa mama zangu na dada zangu ambao nyinyi ndio walengwa wakubwa katika kipindi hiki cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, fi saumi Ramadhan, na kuhusieni kwa ajili ya Allah, na pia ninaihusia nafsi yangu kwa ajili ya Allah. Tujitahidi sana kumcha Mwenyezi Mungu, tufanyeni yale mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka, ameamrisha, na pia tuyaache mabaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Dada yangu katika imani, na kuhusia sana, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao mwanadamu anatakiwa atafute baraka nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu moja kati ya hikma za kufunga ni watu wachuma ucha Mungu. Na ucha Mungu hauwezi kuja hivi hivi. Ucha Mungu huwa unahangaikiwa, ucha Mungu huwa unatafutwa. Huwezi kusema mimi ninataka niwe mcha Mungu alafu umekaa tu bila kutafuta asbabu za kupelekea kuwa mcha Mungu. Huwezi, kwa sababu hata jahazi pia kama alivyosema mshairi haliwezi kutembea katika nchi kavu. Kwa maana ucha Mungu pia katika nafsi yako hauwezi ukaja bila kuhangaikia. Ewe binti wa Kiislamu, ewe mama wa Kiislamu, ewe bibi wa Kiislamu, nisikilize kwa makini kupitia kipindi chako hiki kizuri ambacho kinarushwa katika TV iliyokuwa bora na nzuri ya Africa TV Swahili 2. Ramadhani inakaribia, tunakuandaa wewe kwa lengo la kuweza kuingia ndani ya Ramadhani ala basira, hali ya kuwa unajitambua, kwa sababu bila ya kukufundisha, bila ya kuelekeza na kukukumbusha, huwezi kufanya vizuri ndani ya Ramadhani. Kwa sababu watu wengi sana Ramadhani wanaichukulia ni mazoea, hawaichukulii kama ibada, hawaichukulii kama ibada kubwa, wanaichukulia kama ni jambo la kawaida, kama sherehe fulani hivi. Mwisho wa siku sasa wanaharibu baada ya kutengeneza. Ewe binti wa Kiislamu, ewe mama wa Kiislamu, miongoni mwa mambo ambayo yustahabu fi'luhu fi Ramadhan, yanapendeza kuyafanya ndani ya Ramadhan, baada ya kuwa umefunga vizuri kwa nguzo na masharti, baada ya kuwa umeamka usiku kwenye qiyamu laili ukaswali. Pia kuna jambo ambalo nimepanga nikukumbushe binti wa Kiislamu, ewe mwanamke wa Kiislamu, nimepanga kukukumbusha ambalo litakuweka karibu sana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali litakuweka karibu sana na Allah Tabaraka wa Ta'ala katika huu mwezi wa msimu. Jambo lenyewe, yafanye mambo ambayo ni mazuri kufanywa na Muislamu, awe mwanamume au mwanamke, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa hayo ni kuwafuturisha watu waliofunga. Watu wengi, dada yangu na mamangu, wanajua labda kufuturisha mtu aliyefunga ni haki ya wanaume pekee. Mwanamke kama ana mihangaiko yake, labda na shughuli zake au ana mali zake, hawezi akafuturisha watu waliofunga. Huu ni ufahamu wa makosa, bali mwanamke naye ana haki sawa na mwanamume ikiwa ana uwezo kuweza kuwafuturisha watu waliofunga. Na kuwafuturisha sio lazima eti uwaite nyumbani uwapikie futari mbalimbali ndio wale ndio itoshe, hasha wakalla, bali unaweza ukawafanyia hivyo iwe ni siku moja, iwe ni siku mbili, au iwe ni shahrun kamil, iwe ni mwezi mzima. Au pia unaweza ukawapa pesa wakaenda wakanunua wenyewe futari. Haya yote ni mambo ambayo ni muhimu ewe mwanamke wa Kiislamu kuyajua na kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanafunga lakini hali zao ni taaban, wanafunga lakini hali zao zimechoka, ni dhoful hal. Mtu anafunga lakini hajui futari itakuwa ni nini. Mtu anafunga lakini hajui watoto wake ambao nao wamefunga watafuturu kitu gani. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yataongeza rutuba, yataongeza neema katika saumu yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ewe mwanamke wa Kiislamu, kama una uwezo wafuturishe watu ambao hawana uwezo. Hii sio haki ya mwanamume pekee. Kuna wanawake ambao wana uwezo mkubwa, kuna wanawake ambao wana pesa, kuna wanawake ambao wana mali, kuna wanawake ambao wana mashamba, wana vyakula. Uislamu haukumtaka mwanamume tu, bali hata mwanamke aliyekuwa na uwezo ana uwezo wa kuweza kumwambia mumewe, hebu mimi chukua hiki hapa na haja nimsaidie mama fulani, jirani yangu fulani aweze kupata iftari. Ni jambo lililokuwa zuri sana. Haya mambo haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe kupika futari 5, futari 7, ikawa sehemu ya kufuturia imechafuka vyakula vizuri, lakini kuna jirani huku pembeni, kuna bibi ana wajukuu zake, kuna mama ana wajukuu zake, na wewe mwanamke wa Kiislamu una uwezo wa kuweza kuwasaidia, vyakula vyote wamaliza wewe. Mwenzio jirani hakuwaki hata moto, saa za kufuturu labda ni muhogo, hauna samaki, hauna chai, hauna chochote, na muhogo wenyewe hauivi. Hebu fikiria, unawezaje kuwa na nafsi mwanamke wa Kiislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe kuwa unakula futari zaidi ya 2, zaidi ya 3, alafu jirani hana cha kufuturu? Sio lazima awe mwanamume tu, hata wewe mwanamke pia una riziki zako, Allah anaweza akakuruzuku. Hili jambo ni muhimu sana, na wala sio lazima eti mtu umfuturishe kitu kingi, hata robo kilo ya sukari, hata paketi moja ya majani unaweza ukamsaidia Muislamu mwenzio ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukampa akafaidika, kuliko ikawa wewe unakula lakini jirani yako hana kitu. Mwezi wenyewe mtukufu wa Ramadhani mtu kafunga alafu cha kufutari hana, ukimsaidia itakuwa umefanya jambo lililokuwa kubwa sana. Na hili jambo sio eti ni haki ya wanaume tu, ikawa wanawake wa Kiislamu hawana haki. Hasha wakalla. Kama una uwezo futurisha, nunua chakula wasaidie majirani, nunua chakula wasaidie ndugu, nunua chakula, fanya hivi, toa pesa. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, na miongoni mwa mambo ambayo yanafanya hili likawa ni muhimu zaidi ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man fattara saima falahu ajruhu, mtu ambaye anamfuturisha mtu yoyote aliyefunga, na hii imekuja kwa njia ya nakra, yoyote ule ambaye atamfuturisha mtu aliyefunga, ina maana ya kwamba mfuturishaji sio lazima awe mwanamume tu, hata mwanamke aweza kufuturisha. Anayefuturisha, kumfuturisha mtu aliyefunga apata malipo yake yule mfuturishaji, na yule aliyefuturishwa pia apata malipo ya yeye kufunga kwake. Ghaira annahu la yanqus min ajri saim shay, kiasi kwamba hawezi yeye akapunguza malipo ya mfungaji chochote. Ina maana wewe utalipwa na uliyemsaidia hali ya kuwa amefunga naye atalipwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hii ni fursa annafisa, fursa iliyokuwa na faida kubwa, fursa iliyokuwa na maana kubwa. Naitumia fursa hii katika kipindi hiki adhim kinachorushwa katika televisheni yako iliyokuwa bora na mahiri mno ya Africa TV Swahili, kukukumbusha mwanamke wa Kiislamu ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo yataongeza rutuba katika somo yako, ukiwa una uwezo wasaidie wenzio futari, si tatizo, wasaidie futari. Mtu ukimpa kitu hakika anafurahi, akifurahi yeye akashukuru, wewe milango ya mbingu ya baraka inafunguka kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni vile ambavyo tumekuruzukuni. Na hii kufuturisha ni moja kati ya kutekeleza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba watu watoe kile ambacho wameruzukiwa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa mambo ambayo mwanamke wa Kiislamu unataka uishi nayo mambo hayo, unatakiwa uishi nayo mambo hayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wote ambao uko karibu na sisi kuja, uwe na tabia nzuri na uwe ni mwingi wa kutoa kama tulipozungumza hapo awali. Huu ni mwezi wa kurekebisha tabia za wanadamu. Zile tabia ambazo wewe ulikuwa nazo kabla ya Ramadhani, hebu jitahidi sana kuziacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja na tabia yake na kila mmoja huwa anajijua alivyo kabla ya Ramadhani. Kama una tabia fulani, labda tabia mbaya, tabia ya kupenda mambo ya matatizo matatizo, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ihame tabia hiyo, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallama tabia nzuri anayo tangu hapo, kama Allah alivyomsifu akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, haka we Muhammad upo katika tabia kubwa sana. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwad bil khairi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwema zaidi wa mambo mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani ule wema wake huwa unazidi. Na sisi wafuasi wa Mtume Muhammad, mkiwemo nyinyi wanawake wa Kiislamu, mnatakiwa tabia zenu nzuri zizidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mnatakiwa myazidishe mazuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wasallam ilikuwa anazidisha mambo mazuri, ilikuwa anazidisha wema, ilikuwa anazidisha toa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe binti wa Kiislamu, fursa hii ni nzuri, usiache ikapotea bure, usiache mambo yakapotea bure. Mwezi wa Ramadhani ukamalizika ukawa wewe haujachuma chochote. Jitahidi sana mwezi wa Ramadhani umalizike, uwe wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata faida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa hayo, jitahidi sana kuwafuturisha watu ambao wamefunga. Kama nilivyozungumza awali, ni mambo yanayopendeza, lakini miongoni mwa hayo, jitahidi sana kuongeza tabia yako iwe nzuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla ya Ramadhani unatakiwa uwe na tabia nzuri, Muislamu ndivyo anavyotakiwa, lakini ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tabia yako izidishe iwe nzuri zaidi. Nakupenda sana ewe mama, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi sana kufuatilia kipindi cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan kinachorushwa kupitia television ya Africa TV Swahili 2. Utafaidika mambo mengi sana. Utaikaribisha Ramadhani kwa furaha na amani, na ikitoka utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesamehewa dhambi zao. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
Sote tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan. Jamii.